Waswahili, Mwijaku amewajibu wale wote ambao wanasema kwamba Mwijaku anashikiliwa na polisi, ikiwa imemlenga Manara na Mwakinyo. Ehe, kawajibu maneno kweli kweli na ametamba kweli kweli kwamba hawana la kumfanya. Hebu tusikize kidogo ambacho alichokizungumza, alafu tarudi hapa tutanabai upya mimi na wewe kile ambacho alichozungumza Manara na kile ambacho alichozungumza Mwakinyo na hiki ambacho anakizungumza Mwijaku saa hii. Hebu tumsikilize kidogo alafu tarudi hapa.
Mzungu, nimekuzidi kidogo maisha, naona povu linakutoka. Na yule mlegeza pua bondia mwenzio wa Tanga, naona mapovu yanawatoka. Fanyeni kazi, tafuteni hela, acheni chuki. Mimi nimeshavuka mzungu, kaa umalizie msingi ule, acha kudili na mimi. Mwijaku nilidubwasha eh? Yaumul Juma, leo nitaipata swala yangu Ijumaa msikiti wa Mtoro. Baada ya hapo nitaelekea Dodoma kwa kazi maalum. Baada ya kutoka Dodoma kwa kazi maalum, Jumapili nitarudi Dar es Salaam kuelekea na majukumu yangu ya kila siku. Call me DC Mwijaku, expensive life. Nawakumbusha tufanye kazi. Mvua inanyesha, lakini natoka gorofani na kwenda kwenye gari na kwenda kutafuta riziki. We mzungu unatoka wapi? Mvua inanyesha, mzungu unatokea wapi? Mara Mwarabu kasema toka, utarudi wapi pa kukaa? Mwarabu tu aseme nataka nyumba yangu, utakaa wapi? Utakaa wapi? Mwarabu akisema toka. Call me DC Mwijaku, expensive life. Hello.
Waswahili, mmesikia maneno hayo ya Mwijaku. Maneno ya Mwijaku kuwachamba Manara pamoja na mwenzie Mwakinyo kwa kumsema kwamba yuko polisi. Jamani, hayuko polisi. Sasa tunarudi sasa kwenye sakata hili lilipoanzia. Kwa nini amewajibu? Waliongea nini? Tunaanza sasa na Manara. Manara aliandika hivi, jamani, tunanukuu. Na nukuu kama vile alivyoandika Manara. Sema hivi: Buga, kwa nini ulishusha posti ya kumcharua Jakuboi jana usiku? Sikujua kwamba mwenzetu anashikiliwa na polisi wakati naipandisha ile posti. Kibinadamu haipo sawa, no matter what. Okay, tuombeane dua hata kwa wale waliotukosea ili tupate baraka za Mwenyezi Mungu. Halafu akatutakia Ijumaa karimu watu wote duniani, watu wake wote duniani. Jamani, chanzo kilianza hapa. Baada ya hapo kwamba Manara alikuwa ajua kwamba Mwijaku ashikiliwa na polisi, kujisemea hivyo, kuzusha. Lakini ndo hayo Mwijaku leo mapema leo kama dakika 20 zimepita hapa kajibu. Kamjibu nani? Kamjibu Manara kwamba kile alichokiandika kwamba kumdhania vibaya kwamba akashikwa na polisi. Hayo ni maneno yake Bugatti Manara. Sasa tunatoka hapo kwa Bugatti kwa maneno aliyoandika kwa kumwelekea Mwijaku kwamba anashikwa na polisi, kwa kumuonea huruma kwamba yeye amemsema jana usiku hakujua kwamba akashikwa na polisi. Sasa tunakwenda kwa Tanga kwa Mwakinyo. Mwakinyo naye aliandika maneno mazito kweli kumwelekea Mwijaku. Na kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Gwajima. Na nukuu maneno ya Mwakinyo alivyosema, akasema hivi: pongezi sana kwa Mheshimiwa Gwajima, pongezi kwa jeshi la polisi kanda maalumu. Huyo kenge Mwamija amezoea sana kudhalilisha wanawake kutoka kwa yule dada wa Bongo Movie mpaka mwanafunzi wa chuo, ni tabia amezoea, hata hakuna kuchukulia poa. Jamani, hayo ni maneno yake Mwakinyo, akiandika kwa hasira kweli kweli kwamba anampongeza Mheshimiwa Gwajima, Dr. Dorothy Gwajima kwa kuchukua hatua kwamba Mwijaku sasa yuko polisi. Umenifahamu? Lakini kumbe Mwijaku hayuko polisi. Mwijaku yupo na mke wake. Mwijaku anaendelea na shughuli zake za kila siku kama kawaida. Jamani, hili jambo hebu jaribu kulitanabai tujaribu kulifikiria kwa uzuri. Manara kaandika posti kwamba anafikiria kwamba Mwijaku yuko polisi. Lakini pia vile vile huyu naye Mwakinyo naye asema hivyo hivyo, pongezi kwamba kwa jeshi la polisi wamemkamata nani yule Mwakinyo, amini Mwijaku, kwamba amezoea kuwadhalilisha wanawake kutoka kwa yule wa Bongo Movie mpaka huku kwa mwanafunzi wa chuo. Haya maneno jamani wameyatupa. Lakini mwenyewe leo sasa Mwijaku ametoka wakati anakwenda msikiti wa Mtoro kwa Ijumaa kufanya dua nani swala ya Ijumaa kuswali, ameamua kuwajibu na ametoka kwa staili yake ile ile kama kachanganyikiwa vile, katoka ndani katoka nje, yuko na mvua, anaenda zake, anapanda gari anaenda zake msikitini kufanya swala ya Ijumaa. Sasa Tunarudi hapa kwenye posti ya Mwijaku aliyewajibu hawa watu wawili, Mwakinyo pamoja na Manara El Bugat, kwa kumshutumu, kwa kumwandikia maneno ambayo kiukweli hata ukitanabai jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kumuongelea kwamba mtu yuko polisi, kumuongelea mtu kashikiliwa na polisi wakati mtu hayuko na polisi. Mimi ndo maana Mswahili nikasema hivi, pengine yule Mwijaku ambaye azungumziwa pale sio Mwijaku huyu, kuna Mwijaku mwingine labda wengine ndo wanamzungumzia, au huyo Mwijaku ambaye Mwakinyo na Manara wanamzungumzia si Mwijaku huyu. Kwa sababu Mwijaku huyu yuko mtaani, yuko uraiani, mbona anatamba tu? Na hapa mashallah ameshavaa kanzu yake vizuri, mujarab kabisa, anaenda kuswali. Anaenda zake kuswali msikiti wa Mtoro kautaja pale. Jamani, tuachane na hayo sasa. Turudi huku kuni ile caption ambayo aliandika hapo Mwijaku, tusome kidogo kama alivyosema. Tunanukuu, anasema hadha min alfadhil rabbi. Alafu akasema we mzungu msishindane na Mungu, pumbavu. Kawasema hapa, kamsema mzungu hapa asishindane na Mungu. Ushanifahamu eh? Lakini pia vile vile katika maneno mkumbuke kwamba alimsema Mwakinyo kwamba na huyo bondia huyo anayebana pua, kamsema Mwakinyo kama bondia anabana pua. Sasa sisi tusiende sana huko, sisi turudi huku kwa waja. Wanasemaje kwa hii posti ambayo alojibu mapigo kwa Manara na Mwakinyo? Waja wanasema hivi, kuna huyu hapa anaitwa Freddy Captain 50 anasema kazi ya kula vitoto vya Bukube sio alafu anacheka pale viimoji vya kucheka, anasema unani inspire sana mwanangu Jake Boy. Sawa Jack Boy. Tunaendelea kusoma comment mbalimbali ambazo wadau wameweza kucomment kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Mwijaku ambaye anapost yupo live kweli kweli, alafu wengine wanasema kwamba yuko polisi. Huyu bwana anaitwa Miss Rain anasema chuma kipo hai bado kina hema. Bado yupo hai anatamba jamani Mwijaku. Wengine huyu nani Nyamachoma anasema hala, afu anaweka alama ya kucheka. Watu wanashangazwa sana kwamba huyo Mwijaku, Mwijaku gani? Kama huyu Nimra Thali anasema kwani waliomkamata ni Mwijaku gani? Alafu anaweka viemoji vya kucheka pale. Na ndio maswali ambayo tunajiuliza watu wengi. Waja tunajiuliza huyo Mwijaku aliokamatwa Mwijaku gani? Mbona Mwijaku huyu yupo lele? Mbona Mwijaku huyu yupo live? Lakini huyu mwingine anaitwa Jennifer. Anaitwa Jennifer George anasema haya ulifaki nao lini mwaya? Jamani hilo neno jamani, hebu tuliache kwanza. Tuendelee na comment nyingine. Huyu anaitwa Lizzy Fashion and We anasema umeshatoka? Kana kwamba jamaa alikuwa kashikiliwa na polisi, je umeshatoka? Anamuuliza. Jamani huyo bwana kimsingi haja kwa maneno yake kwamba hakukamatwa, yuko live, na ndio maana kawatukana pale juu kasema wapumbavu, mzungu mpumbavu. Umeelewa? Lakini huyu anaitwa Aisha Pisikali anasema hata kama ni wewe uachie vimodo gorofa. Huyu jamani kazungumza kwa upande wa Alicious. Hii haiwezekani kabisa kwamba huyu kazungumzia kimke zaidi kwamba hata kama mtu amechepuka huko nje na nini, kweli ndo uache gorofa hilo? Huyo ndo alichokimaanisha jamani. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Joyce Mbunda anasema ingia live ndio tuamini kama haujakabidhiwa debe, alafu kaka vimoja vya kucheka pale na nini. So mnafahamu kwamba ukiingia polisi ukabidhiwa debe, lakini kiukweli yupo live bwana. Nyie si mnaona the way, yani kwamba jambo linavyoendelea hapo na nini, inawezekana vipi mtu yuko amekabidhiwa debe huko na akapata muda wa kuposti? Hilo haliwezekani. Huyu yupo live, labda pengine ni mahasidi tu waliokuwa nayo hawa watu wanaozungumza kuhusiana na Mwijaku. Inawezekana labda pengine sio Mwijaku huyo, sio Mwijaku huyu ambaye aliokamatwa, huyo Mwijaku aliokamatwa labda mwingine. Jamani, haya ni baadhi ya maoni ya waja walozungumza kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea huko mitandaoni kuhusiana na Mwijaku kwamba kakamatwa ama hajakamatwa. Mimi Mswahili na nimekuletea haya kidogo jamani, na ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.